Bana, alhamdulillah, kwanza leo na furaha.
Nini?
Yaani mwanangu, mimi Mchome kama ningekuwa ni mtu wa zamani ningekuwa ni nabii.
Furaha inatokana na nini Mchome? Ndio.
Maana nayoyatabiri na nayoyazungumza mule mule. Sema watu wanashindwa kulipa heshima
Wanashindwa kujua kodi.
Kwa sababu nahisi zama za manabii zishapita, manabii wengi wa uongo, lakini kiukweli mwe najihisi kama na kaunabii nabii ndani yangu.
Au tuitoe Mchome Mapovu tukuite Mchome Nabii.
Kabisa nahisi naanza kujiita nabii, maana mengi niliyoyatabiri na nayazungumza ni mule mule.
Uliona nini kwa kocha Fadlu Davids Mchome?
Kwanza kocha Fadlu, unajua Fadlu ni kocha mdogo. Sio, unanielewa?
Ha?
Alivyokuwa kocha mdogo kipindi tunamchukua tukamwekea ka ukingo fulani hivi ka kutengeneza timu. Yaani Simba tukaichukulia kama academy. Sio, unanielewa? Unajenga timu, Yanga akija anabomoa. Unajenga timu, Yanga akija anabomoa. Unajenga timu, Yanga akija anabomoa. Mimi nikawaambia bana, jamani sikilizeni. Level Simba iliyofika sio ya kujaribu jaribu tena mambo. Sio ya kujaribu jaribu tena wachezaji. Umeelewa? Level Simba iliyofika ni ya kuweka chuma chuma. Sio, unanielewa? Fadlu Davids akanisikiliza maoni yangu. Akasema hapana, safari hii engo ya usajili niachieni mimi kocha. Mimi nimekuja msimu mwaka juzi, nimekaa na timu msimu mwaka jana hadi unaisha. Nimeenda nayo pre-season. Nataka usajili nifanye mimi nione. Sawa jamani, usajili anafanya Fadlu na Mo. Kocha akaweka akaainisha wachezaji anaowataka mezani.
Mezani.
Kila ukimgugo mchezaji inakuja dola 300,000, inakuja dola 500,000, inakuja dola milioni 1. Tajiri anaangalia, anaulizia huyu dola milioni 1 Alasini Kouma dola milioni 1. Huyu Neo Maema, Neo Maema kwanza namba 8 huyo.
Ndio.
Neo Maema shingapi? Neo Maema huyu dola 20,000 30,000 unampata. Yule dola milioni 1. Huyu Neo Maema vipi? Anacheza namba 8, anacheza namba 11, huyu anatufaa, weka huyu.
Kuwa huyu mali.
Chukua hiyo mali. Atafutwa Ahmed Ally anampamba. Shughuli imeisha. Haya, kocha sasa jamani, namtaka Musa Balakonte. Naongea naye video call, yule akija pale atatusaidia. Wana Google, shingapi mchezaji? Anataka dola 200,000 mchezaji, timu inataka dola 500,000. Jumla dola 700,000. Nje ya matakwa yake mengine, nje ya mshahara. Unaulizia, huyu Kante shingapi? Dola 30,000, si dola 40,000. Huyu anatoka Ahmed Ally akwambia anashuka Caicedo. Ana pasenti yake ya usajili pale ya kumpa, hapambi ajitolei. Hawezi kupamba Ahmed Ally wachezaji wabaya kama hana pasenti ya kwenye usajili.
Bwana.
Kwenye usajili naamini anaokota. We vipi? Yaani utoke yule Alassane Kante umuite Caicedo. Bule bule tu hujitoa. Mimi na mashaka. Mimi na mashaka. Kuna chochote anapata. We yule Kante umuite Caicedo. Kante yule Alassane Kante. Momo Dumbi alikuwa anamzungusha pale kati, anamkumbatia hadi anatembea naye. Awe. Huwezi kumuita Caicedo kama hujitolea. Kwa hiyo shida ya Simba ni kugoma tu uhalisia. Na kama tutakubali uhalisia kwamba Mo Dewji sio tajiri, ni mjanja mjanja, ndio njia pekee ya kuiokoa Simba. Na hiyo kauli ya Mo Dewji ni mjanja mjanja, Mangungu imemkaa hapa kwenye koo. Mangungu ile imemkaa hapa. Wamchokonoe tu siku moja ataitoa.
Acha Mchome. Na huku tunapoelekea kuna namna inaweza ikatoka hiyo.
Yaani kwa Mangungu hiyo kauli Mo ni mjanja mjanja inatoka muda, mimi sinamuona anakoelekea. Mimi namuona anakoelekea Mangungu. Kwa sababu hii Simba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii Simba kuna vitu haviko sawa. Kwa sababu Elie Mpanzu ameingia dirisha dogo mwaka jana. Kawasha. Kwa mimi ninavyotambua kiwango cha mchezaji, ilipaswa dirisha hili awake zaidi. Yaani awake mara mbili.
Kwa sababu aliukuta mzigo bado katikati ya msimu.
Kaingia katikati ya msimu kafanya vizuri. Msimu unaofuata kapoa. Kapozwa na nini? Kuna namna hapa katikati. Watu wanafelishana wao kwa brother pale Simba, wao kwa wao wale pale wanafelishana.
Lakini Mchome, maneno ya kocha Fadlu tuseme kwenye mchezo wa kuelekea kwenye mchezo wa dabi, kuna namna alizungumza kwamba kikosi tayari kiko sawa na nini, kwa kilichobaki ni matokeo.
Na hakuna mtu ambaye aliwaza kuna namna itatokea kitu kama hiki. Na kiukweli ni kwamba ni jambo ambalo limekuwa ghafla. Yani ni kiukweli ni kwamba kuna namna ambavyo limekuwa ghafla. Na wenyewe mpaka sasa hivi bado wanaumauma meno kwa sababu ya kitu ambacho bado hakijatokea hadharani kwamba mzigo tayari.
Ngoja nikwambie
Kwa nini sasa Mchome bado unang'ang'ania?
kitu kimoja cha ukweli. Anayesema ukweli, sifa za ukweli ni zile unapewa kipindi wewe haupo. Yaani kavi wewe Rama uko hapa naweza kukusifia, ukiondoka zile sifa nitakazozitoa kipindi wewe haupo ndo za ukweli. Fadlu Davids aliongea kipindi yuko kule Misri. Akasema jamani, kwa aina ya kikosi nilicho nacho naombeni X Factor. Wakamjibu X Factor ni Selemani Mwalimu. Mchezaji aliyefeli Wydad. Wydad ule kafeli.
Au aliona kuna namna saba mfululizo zinakuja
Kafeli. Kwa akaangalia sasa, hii timu malengo yangu na malengo yao yanapishana. Yaani malengo ya kocha na malengo ya viongozi wa Simba yanapishana. Kocha anasema timu haijengwi kwa misimu minne. Timu inajengwa kwa msimu huu. Nakupa mfano. Singida Black Stars imejengwa kwa misimu mingapi? Imetoka kule Ihefu, si Fountain Gate ikapasuka, watu wakatia hela, ikajengwa kwa msimu mmoja tu Singida Black Stars. Yanga mbovu ilijengwa kwa msimu mmoja tu.
baada ya mabadiliko ya wawekezaji.
Baada ya mabadiliko ya wawekezaji kaingia engineer msimu wa kwanza, msimu wa pili watu wachukua makombe. Brother, timu ya mpira inajengwa msimu mmoja. Yule kocha Fadlu anamwambia, jamani, mnaona Singida Black Stars imejengwa kwa muda gani? Msimu mmoja. Anawapa mifano, iangalieni Yanga imejengwa kwa misimu mingapi? Misimu. Kwa nini Simba inajengwa misimu minne?
Hiyo mifano ya sasa, kwa nini Yanga huenda imetoka wapi?
Si vitu, anawapa mifano ya karibu.
Anawaambia bwana, mnaiona Yanga.
Mnaona Yanga imejengwa msimu mmoja tu. Yaani engineer msimu alioingia ndio ilikuwa msimu wa mwisho Simba kupata kombe pale. Sio tangu kombe limebadilishwa jina Simba tujaliona. Tangu engineer kaingia msimu wa kwanza kajenga timu, karidhia kufungwa, kufanyaje, kufanyaje, umeelewa? Msimu uliofuata kaanza kuchukua makombe mpaka kesho. Singida Black Stars msimu wa kwanza anatengeneza timu, yuko shirikisho. Hiyo timu ikikaa misimu mitatu unaikamata. Brother, mpira ni uwekezaji. Kocha anawaambia tujenge timu. Muda wa kujenga ushaisha. Nileteni sasa watu. Sikiliza.
Tuliamshe.
Alishawatengeneza kina Jean Charles Ahoua, akawatengeneza kina Joshua Budo Mutale, kina Mukwala, umeelewa vizuri? Kawatengeneza kina Kagoma. Sasa huu ni wakati ambao wa kuleta nyama. Timu ianze mashindano, unaenda kumsajili Bajabili, mchezaji ambaye ukimgusa mguu na kidole anaumia. Bajabili chukua finga, impige finga pale ainuki. Anamwambia Abdulrazak Hamza mgonjwa, leteni vyuma. Kiko wapi?
Kiko wapi?
Kiko wapi? Anamtaka Fei, anakuja Maema. Mbingu na ardhi kwante. Kwa hiyo Fadlu kuondoka yuko sahihi, atadhalilika mpaka lini? Wamemwandalia mazingira kwamba usajili wa msimu huu kafanya yeye. Unaona mazingira yaliyoandaliwa hayo? Kwamba Fadlu ndo kasajili wale wachezaji. Kwa hiyo ina maana matusi yote, lawama zote juu yake. Wewe unakubali?
Wanakwambia bwana, sisi tumekupa kila kitu. Sasa wewe unashindwa nini?
Kwa hiyo ina maana katika ripoti Fadlu aliandika anamtaka huyu Semfuko, Charles Semfuko.
Mfuko cha.
Kwenye ripoti alimtaka Anthony Mligo. Kwenye ripoti Ibrahim Morris. Fadlu anamjulia wapi? Unasajili wachezaji mrundiko waenda kukaa benchi. Wale wale mwaka jana wanacheza. Hicho ndio kitu Fadlu alikuwa hakitaki. Kala eba leteni Lasini Kuma. Nileteni Musa Balakonte, Celestine Ecua. Watu hawa niwekeni hapo. Mbavu Ecua, mbavu Mpanzu. Mbele Jonathan Sowah, nyuma asimame Fei.
Kwa pengine yatakuwa na mifano mizuri bwana, kile ambacho nilikuwa nakihitaji mnakiona.
Mnakiona? Yaani we vuta hiyo picha ya Simba, si ndio? Namba 6 ashike Musa Balakonte. Sijua.
Winga hii Mpanzu.
Winga Mpanzu, winga Celestine Ecua.
Winga.
Pale mbele asimame Jonathan Sowah. Afu namba 10 asimame Feila Sufi, Feisal Salum, Fei Toto. Alafu nyuma ya Feila Sufi yupo Jean Charles Ahoua. Unawekea swaga. Jean Charles Ahoua.
Afu Fadlu anaondoka vipi?
Afu Fadlu yuko pale. Yaani hapo Simba hata tucheze mechi 20 na Yanga, Tunatoboa.
Anatokea tu. Watu wanabaki tu.
Kuna watu hapo.
Ndio.
Anamwomba Ekua unamleta Bajabiri. Anamwomba Faisali unamleta Maema. Anamwomba Musa Balakonte unamleta nani, sio Alasine Kante. Eti kisa herufi zina ten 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 ten.
Ah.
Ten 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 ten. Yaani watu wanataka ten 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 ten.
Tete.
Watu wanataka ten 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 ten.
Wanaanza kufananisha na kile kilichokuwa na kitu.
Haya, unamchukua huyo ten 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 Alasine Kante unamuita Caicedo. Yule Caicedo. Kwa kweli Fadlu nenda kapumzike. Fadlu bana alikuwa analalamika dakika ya kwanza hadi ya 90. Yaani akipangiwa mechi asema leo ni siku ya malalamiko leo.
Lakini si ashaweka rekodi. Lakini si ameondoka na rekodi.
Rekodi gani zile bana?
Ameweka rekodi ya kupigwa mara 4 mfululizo na Yanga.
Kwanza kafungwa mara 4. Ana rekodi nzuri kwa kweli.
Ana rekodi nzuri.
Ya kucheza fainali shirikisho. Muundo wa Simba, kujengwa kwa Simba mwisho ilikuwa pale ule msimu. Msimu huu ilikuwa ni Simba ya mataji. Sasa anaona ninachokiongea na uhalisia vipo, mpira mchezo wa hadharani. Sio, unanielewa?
Pengine ameona mbali, anasema kwa msimu uliopita kuna namna nilijitetea kwa kiasi hichi. Lakini kila akipiga darubini yake kuelekea kwenye msimu huu kuna namna anaona da itakuwa hatari.
Haioni future. Fadlu tatizo haioni future. Akaangalia wale wachezaji, anaona hapa future hakuna. Hamna future. Yaani wachezaji wanaosajiliwa ni wa bei rahisi. Na dunia ya sasa hivi ni uwekezaji. Kale kagaborone kale. Hata nafasi ya 100 akapo. Kamemiliki mpira kwa 95%. Hadi Azam TV wakaona aibu kutoa tathmini ya mpira.
Kagaboloni.
Kagaborone kale. 90% Azam waliona aibu kutoa tathmini kwamba Simba ball position ni ngapi kwa ngapi, wakaona aibu. Yaani Fadlu anawaambia wachezaji nimewafundisha nini? Na kwa kweli Fadlu, nenda baba, umevumilia mengi. Nenda kapumzike.
Ndio tukamwona Mgunda sasa.
Wanakuja makocha ambao wawekezaji na wanaosajili wachezaji wanawataka. Si unanielewa? Fadlu kingine kilichomkosti kuingilia dili za watu. Pale Simba wapigaji wengi, watu wanakula hela blaza. Mimi mwenyewe hapa napiga kelele sijaingizwa kwenye system. Kiingizwa kwenye system mwenyewe mdomo unaufunga. Kwa hela ziko pale. Pale kuna hela nje nje mzee. Mchezaji nisikilize, unamsajili Alasine Kante unamuita Caicedo.
Hujaingia kwenye system.
Sasa Alasine Kante amechukuliwa shilingi ngapi? Free bot, free agent. Niambie pale mchezaji aliyesajiliwa amevunjiwa mkataba nani? Nani? Alikuwa na mkataba akavunjwa. Watu kati ya mzigo akachukuliwa nani? Soa. Soa tumepewa, Soa kwa mkopo. Soa hajaja Simba kwa mkopo. Kwanza sio mkopo.
Kopo bwana.
Soa amekuja Simba kwa makubaliano maalum. Haujaelewa barua ya Singida. Wewe kusoma hujui. Fanyeni research. Singida wamempa Soa kwa makubaliano maalum, tena kwa kusimangwa na msemaji wa Singida.
Kwa kusimangwa.
Masanza alitusimanga. Masanza alikuwa na uwezo wa kunyamaza. Akatusimanga kwamba Soa hatujauza tumewapa bure. Masanza katusimanga.
Hakutaka kupindisha.
So alitaka walete kona kona kina Mediali, si tumemlipa hela nyingi, akaambia hapana, huyu mchezaji ni bure na makubaliano maalum, mkishindwa anarudi kwetu bure.
Bana, story nzima hii hapa.
Atakavyo ujue, sikiza kwambie, ukienda kuoa kwenye familia, kuoa, wakakwambia bana huyu hatutaki mahali yako, wewe nenda naye, hujua ana matatizo.
Wameweka ngumu kwa Gamondi sasa na. Akasema sasa huyu sio striker tena.
Gamondi Singida hajaweka ngumu. Nisikilize. Wale wa makocha wanaangalia future kwamba hii timu inaelekea wapi. Sio shida kwenda kuifundisha. Na mfundisha nani? Anafundishika.
Ndio maana akasema nakubaliana naye.
Kubaliane naye, kama mkikubaliana fresh. Gamondi hela ya kumlipa tunayo.
Sio tena ataangalia future kwamba Simba hii future yake naiona hii.
Yaani anaiangalia future ya timu na future yake. Mimi naenda pale naacha milundo ya hela Singida.
Na kuna matumaini Simba.
Sawa. Na kuna matumaini hata ya wachezaji. Je, hawa akina Caicedo wanafundishika?
Ndio.
Maana yule na Baba Kasari hamna tofauti. Caicedo, Alasine Kante. Kwa hiyo Gamondi yeye mwenyewe anaangalia future ya timu. Akiona hamna future na cancel, anaachana nayo. Kwa hiyo sioni kwa kweli Simba ikipata kocha ambaye kocha ambaye anaweza akatufikisha nchi ya ahadi kutoka Tanzania hayupo.
Angalia vitu.
Labda mlete Mgunda, mlete Mgunda.
Mlete Mgunda.
Kwa sababu Mgunda ana uwezo wa kumotivate hawa watu. Yeah.
Na Mungu sio utamuelewa.
Nani?
Mgunda.
Mgunda kwani Namungo ni mara ya kwanza kuondoka. Sasa aliondoka mara ya kwanza tokea Namungo yeye akaja Simba. Yule ni kocha wa reserve, parking, yuko parking. Kwa ni kutia mafuta, unatia starter, chuma inatembea.
Shangaa tunasema kwa hivi alivyoondoka sasa hivi harudi.
Hawezi kukataa, yani hawa makocha wa ndani wazao hawezi kukataa kuifundisha Simba. Ni wanaona kwanza ni bahati kuwepo pale. Kwa hiyo Mgunda inshallah Mungu akitia heri tutamuona pale kama kocha wa mpito.
Ni Fadlu Davids.
Fadlu arudi Bongo. Wewe anamuomba Conte, unamleta Kante, yeye anakuja kufanya nini sasa? Kutukanwa. Fadlu akirudi Bongo anafuata matusi. Na ni jambo ambalo haliwezekani kuvumilia kejeli. Kwa hiyo Simba ile pale kiukweli inabidi tukubaliane na ukweli kwamba Simba ni dhaifu. Na kitu ambacho kinachonishangaza, unanielewa? Timu ina vyanzo vingi vya mapato, lakini tumekuwa ni watu wa kujitolea. Tunaenda kumvaa Diadora bure. Sisi mkata haya, huyu Diadora amefuata nini hapa kwenye jezi?
Hamuelezwi ni nini huyu Diadora.
Sisi tumeingia Jairuti tunaye ametoa hela.
Jairuti mnaelewa.
Diadora ametoa shilingi ngapi? Hela ya kumlipa kocha. Tungepata kwenye Diadora. Kama Diadora angetoa B5, Angetoa labda B5 kwa msimu Diadora kumvaa. Kocha tulikuwa tunaye.
Kocha mlikuwa mnaye.
Milioni 500 kibongo bongo umlipe kocha. Brother, si unamshusha hata nani wa Manchester City Guardiola, Pep Guardiola unamshusha. Milioni 500.
Kiza anakuja Guardiola mnene.
Sikiliza kwa hawa Diadora walipe B6. Tuseme ni hela ya makocha. B benchi la ufundi ulilipe milioni 500. Brother, unamleta yule nani yule Guardiola wa Manchester City.
Lakini Mchome, hii ni dalili mbaya kwa timu.
Timu haieleweki ile sasa, si dalili za kawaida. Mi Simba sijampa nafasi ya ubingwa msimu huu. Kwa mimi naona ni kawaida tu, niliyategemea timu haifundishiki. Alhaji Benchika aliondoka akasema timu haifundishiki.
Kwa ni maneno ambayo yalizungumzwa, yanaishi.
Ngoja niulize swali. CEO wa Simba nani? Zubeda, mtendaji mkuu. Wewe CEO wa Simba unaruhusije timu inavaa mabango ya Diadora wakati Diadora hajaingia mkataba na Simba? Sisi wana Simba tunajua mikataba yote ya klabu waga inatangazwa, si ndio? Mimi nasema hajaingia kwa sababu sijaona mkataba wa Simba na Diadora umetangazwa. Umeelewa? Kwa hiyo Zubeda ameenda kama mtendaji mkuu kuruhusu timu ivae mabango ya klabu, mabango ya Diadora, kujitolea. Hivyo timu haina hela ile pale. Kocha anaondoka, tunawaza kocha mwingine mzuri tunamtoa wapi? Kocha ukimgusa kama anataka milioni 200 mshahara, milioni 100, makocha wazuri.
Watu sasa hivi washashika timu tena.
Watu wana timu zao, unaenda kuvunja mkataba, una hela? Ndio pale unaenda kumchukua Selman Matola na Mgundo akae kwenye benchi.
Wanakuambia tuache inyeshe, tusubiri wapi panavuja.
Afu kipindi hiko mwezi wa 12 tunaye Yanga. Haya, huyo kocha anayekuja sasa hivi akiwakataa wachezaji akasema mimi hawa siwataki. Maana aliwasajili mwenyewe kawashindwa.
Wasajili.
Aliwasajili Fadlu kawashinda, unamleta kocha mpya. Kocha mpya akisema mimi hawa siwataki, unafanyaje? Kocha mpya anakuja sana, waangalia, anamwangalia Mahema. Sasa mchezaji gani huyu? Anamwangalia Lassine Kante, sasa mchezaji gani huyu? Nataka wengine, unawatoa wapi? Kwa hiyo tumekurupuka kwa kweli kumwacha Fadlu kwa wakati. Ulikuwa sio wakati sahihi wa kumwacha. Bora tungemwacha kocha mapema, tukatafuta kocha akafanya usajili wachezaji ana uwezo kuwatumia. Kwa sababu kocha anavyosajili, anasajili kutokana na mfumo wake kwamba kwa mimi naona nitaendana na huyu na huyu na huyu. Sasa huyu kocha mpya anakuja anawakataa, anasema hawa wachezaji mimi siwaelewi, nataka wengine, unafanyaje? Na dirisha la usajili lishafungwa. Ndio utakuja kuelewa kiasi gani kwamba Simba tunaendesha ile timu kiushikaji. Yeah.
Kushukuru sana Mchome.
Pamoja.